Longe bala batoyo langolela longe bacho bakocha china chisensa manake bachutomo bantendlanso otomusebelangana.
Saidia kwa sababu batuachie sisi wale wenye tuko tunawarangulia, tuwarangulia yake tu pamoja, hapana wao watoe kule wakie kuingiza sokoni.
Uko nakuta tunaenda kurangua biashara, banatupandishia bei ya biashara, ko bengine banakatala bataturangulishia. Sasa tusharangua kule, banakwenda banapita mabarabara.
Naam, ndugu mtazamaji wa JoFa TV, na tuko kwenye soko ndogo ambalo linapatikana Baraka eneo ya Fizi huku wanaita kwa Kololo Banda, ndio jina hili linaandikwa hapa. Na leo tumetembelewa kina mama ambao wanauzisha mboga mboga kwenye jiji letu la Baraka. Malalamiko yakikwenda ya kwamba eti wanaenda rangua haya matembele fungo 3 500, lakini kwa wale ambao wanauzisha tena nao wanakuja kuuzisha fungo 3 500. Mvutano unakwenda hapo kati ya wachuruzi na sisi ambao tunajihusisha kununua vitu vidogo vidogo. Na mtu tuliongea na viongozi wa soko na akina mama mmoja walileta mtazamo hao na malalamiko yao, ndo hao tuliongea kwanza na kiongozi wa soko, alikuwa na mtazamo wako alivyoonyesha. Na mama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alua Kalambo Florence.
Na kwa leo tumekutembelea kama vile kiongozi wa soko.
Ndiyo.
Fujo gani ambazo mnakuwa mnavutana vutana kati ya nyinyi walimaji na nyinyi ambao wachuruzi mnaenda kulangua majani madogo madogo kule kwa kuja kujisaidia kwenye soko hili?
Utata yenye tunao ni kwa ajili ya kuuzisha hivi biashara vyetu. Biashara vyetu wanaviita ni biashara haramu. Manauli inapita mingi sana. Kutoka hapa tunaenda Masebele, tunaenda Makatanga, tunaenda mpaka na Lweba. Lakini tatizo ni kufatana na majani yenye biko wanaingiza watu wale wa mjini. Manake biashara sisi wauzishaji wa hapa tunatatizwa sana. Mabei iko mbalimbali, manake hivi hata namna si kupata kigozi ya bunga hakuna. Na ndio maana sisi viongozi tunapenda mtusaidie kwa hawa wenyewe uko wanaingiza majani pembeni.
Je, kunakuwa jicho ambalo linaangalia kama vile serikali kwa wao ambao wanaotesha majani nyuma ya nyumba? Je, kunakuwa msimamo gani ambao mnasimama kwa nyinyi viongozi wa soko?
Tunakuaka tunawafukuza wamoja na wengine tunawalipisha kwa ajili wanashusha majani kubei yenye si atulangulie kwa hayo. Na ndio utata tunao.
Je, haya majani ya matembele mnarangua vipi na nyinyi mnakuja kuuzisha vipi?
Majani ya matembele tunalangula mabei mbalimbali. Siku moja tutalangula ine sensa, siku ingine tunalangula tatu sensa, siku nyingine tunalangula moja sanfra. Na kwa hiyo hata tunalangula vile wale wenyewe wanaingiza za pembeni wanatia sanfra na mbili sa senkanti. Maana yake ndio tata tuko nao na tunachelewa na biashara na tutapata wa kutununulia, wale wa pembeni wananunulia kule kumjini.
Sasa je, na mpango gani kwa wale kama wewe kiongozi wa kamati unakuwa na jicho gani na utakuwa na msemo gani ambao utaambia kwa wale ambao wanakuwa wachuruzi wanakuwa wanakutizama muda kama na huu na vitengo vya sheria vya serikali ambao vinakuja kulipisha kodi ndogo ndogo hapa?
Tuna msaada watusaidie kwa sababu watuachie sisi wale wenye tuko tunawarangulia, tuwarangulia yake tu pamoja, hapana wao watoe kule wakie kuingiza sokoni. Maana yake vile sie tunatatizwa sana.
Ya, na kule Katanga je, faida unazipata kweli za kutumika haya kazi ndogo ndogo, unapata kidogo ya kulisha watoto?
Kwa utata, kwa kujikaza sana. Faida ni kidogo sana. Hakuna faida.
Na ubari wa barabara nao unaendelea aje?
Barabara ni yenye kuharibika. Masimu na uterezi wa mamvua iko mingi sana.
Safi. Kwa kumalizia malizia, utakuwa na neno gani la kumalizia kiongozi?
Tunaomba msaada kwa wale wenyewe wanasimamia, wale viongozi vyetu vitusaidie kwa ajili ya wale wenyewe uko natuletea majani pembeni wanatutesa. Ni bora baweke fasi moya ya kuwalangulia, tunawalangulia pale na baishie pale kuliko kia anatembeza tembeza ndani ya soko.
Vraiment babangu aba kuturangulishia banatutesa sana sana tu.
Uko nakuta tunaenda kurangua biashara, banatupandishia bei ya biashara, ko bengine banakatala bataturangulishia. Sasa tusharangua kule, banakwenda banapita mabarabara. Ile kwa natuuzi sana na inatukera sana sana. Uko nakuta unatoka hapo nalipa transport kutoka hapa na Katanga, ufike kule kubiashara bei inakuwa mingi kushinda hata makuta ulienda nayo msoko. Unakuwa jiuliza sasa unatara nguo ae juu ukie uzisha upate hata na wewe ile kigozi ya bunga ya watoto. Unakuta tunahangaika, ndio tulikuwa penda serikali itusaidie. Sasa tunaenda rangua vile banatia bale wa kuturangulisha tu fasi moya, na si bakwenda rangua, tunaenda tunarangua binaishia kule, na sisi tunakia ku tunauzisha tupate ile kigozi ya watoto.
Bechitomo tena jumalalamiko bino biashara bitomo kocha. Olya chimba kyo tukio olangola na atanga na sebele. Twayolangola matembele fungo china chisensa bala batomo yola twayolangola oja. Longe bala batwayolangolela longe bachu bakocha china chisensa. Manake bachutomo bantenda nso oto musebelangana. Ibi tomo seba nyansa oto moseba tuiumbata na malali maisha na matembele i maisha matomu yanina. Tatujinga benu ba journalist munatobola bile iusu bino bosolo botomo churuzano.
Safi bibi, nakushukuru sana. Ni kwa majina uniite jina langu Miss Magodoro, mtoto wa Baba Shura, aliyokuwa nyuma kamera muite Abu, lakini usikose kucomment na kushare pamoja na marafiki zako. Tukipatikana Fizi huku ole bile.